Mwanzoni tulikuwa tumezoea kuja hapa kama Makoroboi, kuna vitu mbalimbali. Changamoto inayokuja ni kama hivi, wale machinga mmeshawagawa, mara wako wapi kule, wako kona ya Bwiru, wengine wako hapa, wengine wako kule, inakuwa ni changamoto. Tushazoea kufika hapa, ni karibu, sasa hivi mnatupeleka mbali, inakuwa changamoto kubwa. Alafu kulingana na hali ya sasa hivi, hali ni ngumu, hela hakuna, biashara ngumu, kama unavyoona watu. Sikukuu kama sikukuu, mida kama hii nitakiwa watu wawe wamejaa, hapapitiki, lakini sasa tunapita, hali ni ngumu sana. Ila tunachokiomba Makoroboi irudi mahali hapa, jinsi tulivyozoea wa Mwanza tumeshazoea Makoroboi. Makoroboi ni sehemu ambayo iliyofahamika kama Makoroboi, sehemu yote mtu anayetoka Dar, anatoka Kahama, anatoka Shinyanga, aishazoea kama Makoroboi, Makoroboi.
22 22 ni tofauti na 21. Hali imebadilika kama namba zilivyobadilika. Hali ni mbaya kupita maelekezo. Angalia wewe mwenyewe unaona kwa macho ya kawaida. Haina haja ya kwenda katika ulimwengu wa roho. Unaangalia kwa macho ya damu na nyama. Hakuna watu, biashara ni mbaya in short.
Sisi tunachokiomba, yani tutakapopata maeneo rasmi kabisa mazuri ambapo wateja wetu wanaweza wakatufikia na wakatuzoea kama tulivyokuwa zamani hapa Makoroboi, tunaweza tukafanya biashara kwa amani na kila mtu akaendesha maisha yake vizuri na watoto wakasoma na watoto wakaishi vizuri pia, hata kwa sisi upande wetu tutaishi vizuri.
Tangia asubuhi ndo tumeanza kupanga, unaona kazi, lakini mteja ukimwambia bei anakimbia, hali ngumu mama, hali ngumu. Kwa hiyo maisha yetu ni magumu kwa kweli.
Yaani kwa kweli sijajua, labda ni ugumu wa maisha yani. Yeah. Ndo iko hivyo, lakini sema msimu wa mwaka jana kidogo watu walikuwepo ni wengi. Sasa hivi kidogo watu wamepungua. Baada ya kugawanyisha watu, unawatoa hapa, wengine wamepelekwa sio wapi wapi, wengine wamepelekwa wapi. Yeah. Lakini kipindi cha mrundikano watu walikuwa wanajaa.